Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa, Yanga ya Umoja wa Mataifa, Yanga klabu bingwa barani Afrika, Yanga kubwa kuliko zote barani Afrika na Tanzania kwa ujumla. Naam, kwa wale wapenzi wa nyimbo za Kikongo, yani maarufu kama Bakongo, tunakumbuka wimbo wa marehemu Pepe Kalle, yani jitu lenye miraba minne, mwanamuziki mkongwe kuliko wote barani Afrika, marehemu huyu ambaye aliwahi kuona uwezo wa Dar Young Africans Team ya Dar es Salaam na kuweza kuitungia wimbo ambao wengi tunaukumbuka uliokuwa ukiimbwa kama Yanga Afrika, Yanga Afrika, Yanga ya kimataifa. Naam, nadhani kwa msimu wa 2019 2020 ni kwamba Yanga imezidi kuwa ya kimataifa zaidi, yani imerudi katika level zake za kimataifa. Naam, wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Yanga imeweza kusajili wachezaji wengi sana wa kimataifa wakati haishiriki michuano yoyote ile ya kimataifa. Naam, jibu wamelipata, kwani CAF, yani tunazungumzia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, liliweza kufanya yake, kwani limezitambua timu nne Tanzania kwamba zitashiriki michuano ya kimataifa. Hiyo tukiongelea kwamba Simba Sports Club ya Dar es Salaam na Dar Young Africans, yani hawa watani wa jadi na wakongwe wa soka letu Tanzania, ndio watakaoshiriki katika klabu bingwa barani Afrika, yani CAF Champions League. Wakati huo huo Azam Sports Club, yani Azam ya Dar es Salaam, pia KMC zote za Dar es Salaam na zenyewe zitashiriki katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ya. Baada ya kujiuliza kwa nini Yanga inasajili watu wengi, ndio maana Yanga wenyewe walisema kwamba wao ni timu kubwa na inafanya mambo yao kimya kimya na haiwezi kuwahusisha watu wengi, kwani kelele na tambo nyingi ziko kwa Simba, lakini vitendo na mambo ya msingi yako kwa Yanga. Naam, kwa kulithibitisha hilo ni kwamba Yanga kwa sasa imetangaza rasmi kuingia katika anga za kimataifa zaidi, yani kuwasajili wachezaji wengi zaidi wa kimataifa. Naam, na kwa habari tulizonazo sisi kama Wanavumbua TV ni kwamba Yanga imevamia katika kambi ya AS Vita ya Kongo. Naam, wapenzi wa Simba wanajua mwiba mkali wa hii timu ya AS Vita, hasa pale walipodunguliwa magoli 5-0, yani tunazungumzia mkono bila majibu ya aina yoyote, yani hamsa, watu walikula hamsa kipindi hicho. Naam, wakizidi kuzungumzia hilo ni kwamba klabu ya AS Vita inaweza kuwapoteza wachezaji wake wakongwe wawili. Hapa tunazungumzia namba 1, beki kisiki wa AS Vita, huyu sio mwingine ni Bupa Makwekwe. Yani wengi ndio wanamfahamu mchezaji huyu akiwa anakipiga katika klabu ya AS Vita, ndiye aliyekuwa miongoni mwa wachezaji waliopeleka dhahama kubwa katika timu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam kipindi kile wanacheza, ambapo waliweza kufungwa magoli 5-0. Na mchezaji mwingine ambaye anawindwa na Simba na ambaye muda si mrefu anaweza kaingia katika lada za Simba ni Jean Marc Makusu, wengi wanamfahamu. Huyu ni striker namba 1 Tanzania na striker namba 1 katika timu ya AS Vita, na ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa na timu ya AS Vita, na akiwa katika kiwango chake bora msimu huu, Jean Makusu ameweza kucheza na timu nyingi ambazo zimeweza kumtamani, kwani wanasema Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Zamalek ya Misri zimekuwa miongoni mwa timu ambazo zinasaka saini ya mchezaji huyu, yani Jean Makusu. Naam, lakini Da Young African Sports Club ya Dar es Salaam ndio iliyoonyesha uwezo mkubwa kuweza kuipata saini ya mchezaji huyu. Naam, kwa kuzungumza hilo ni kwamba wachezaji wawili kwa mpigo wanaweza katoka katika timu ya AS Vita na kuingia katika mikono salama ya Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam, kwani zamani wanasema ilikuwa bado haijadhihirika wazi kwamba Yanga itacheza michuano ya kimataifa, lakini kwa sasa hakuna vipingamizi vya kuwachukua wachezaji hao, kwani Yanga yenyewe itashiriki CAF Champions League, yani kuwa ni ya kimataifa zaidi kama jina lake lilivyo. Hivyo wachezaji hao watakuwa miongoni mwa chachu ya wachezaji watakaoleta ushindi mnono katika timu ya Yanga, na wameahidi wenyewe Yanga kwamba kwa sasa hawana utani, wana fungu kubwa la kuweza kuifanya Yanga isajili mchezaji yoyote, na pia kulingana na ushawishi wa kocha Mwinyi Zahera ambaye ana asili ya Kongo, na imeonekana kabisa kwamba ni kocha anayependelea kwamba kuigeuza Yanga iwe Bamutu Bakongo, ambao wanasema Bamutu Bakongo batalokota wenyewe kunyavu. Yani haya ni maneno ya mastriker ambao wanakuja katika klabu ya Yanga kukipiga. Huyu si mwingine ni Jean Marc Makusu na pia.